Na mijini. Vile vile, ongezeko la watu katika maeneo ya mijini imeshuhudia mahitaji makubwa ya ardhi kwa ajili ya shughuli za kiuchumi na za kijamii, ikiwemo makazi, viwanda, miundombinu, huduma za jamii, kilimo na kadhalika. Aidha, ili kukidhi mahitaji makubwa, kumekuwa na kasi kubwa ya ujenzi wa nyumba katika maeneo yanayopimwa na yasiyopimwa mijini pamoja na vijijini. Upatikanaji wa ardhi na nyumba kwa ajili ya shughuli za kiuchumi na kijamii umekuwa ukifanyika katika maeneo mbalimbali nchini kupitia mamlaka za upangaji, hususan halmashauri za majiji, manispaa, miji, wilaya na taasisi za umma na binafsi, watu binafsi kupitia mawakala wa miliki, yaani madalali wa nyumba, mashamba na viwanja. Katika sekta ya ardhi, mawakala wa miliki wamekuwa kiungo muhimu cha taarifa za nyumba, viwanja na mashamba, na hivyo kukutanisha wahitaji wa ardhi na nyumba pamoja na wamiliki na kufanikisha biashara au huduma. Hii imetokana na mfumo wa soko la upatikanaji wa ardhi na nyumba kutokuwa wazi kwa watu na kutokuwepo kwa taarifa za kutosha za huduma za nyumba, mashamba na viwanja kwenye soko. Hivyo ni dhahiri kwamba mchango wa mawakala wa miliki ni kuendeleza sekta ya miliki Tanzania na kuchangia katika pato la taifa. Ndugu washiriki, pamoja na kuongezeka kwa shughuli za wakala wa miliki, yaani udalali, hakuna utaratibu mahususi wa kuratibu na kusimamia shughuli hizo. Kazi za wakala wa umiliki kwa muda mrefu zimekuwa zikifanyika kwa njia zisizo rasmi bila kuwapo na usimamizi madhubuti, na hivyo madalali kutumia fursa hiyo kujinufaisha badala ya kuleta tija kama ambavyo tumeona kwenye igizo ambalo limefanyika hapa. Hata hivyo, madalali wa nyumba za kununua na kupanga, viwanja na mashamba hawatambuliki rasmi kutokana na kutokuwepo kwa mwongozo wa kuratibu na kusimamia kazi zao. Aidha, licha ya madalali kupata kipato kutokana na kazi hii, hawachangii ipasavyo katika pato la taifa kupitia kodi na tozo mbalimbali na kuwezesha miradi ya upangaji, upimaji na umilikishaji wa ardhi nchini. Ndugu washiriki, ibara ya 22 kifungu cha kwanza hadi cha pili ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inatamka kuwa kila raia anayo haki na uhuru wa kufanya kazi na anastahili fursa na haki sawa kwa masharti ya usawa ya kushika nafasi yoyote ya kazi na shughuli yoyote iliyo chini ya mamlaka ya nchi. Ibara ya 23 kifungu cha kwanza hadi cha pili ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inatamka kuwa kila mtu bila kuwapo ubaguzi wa aina yoyote anayo haki ya kupata ujira unaolingana na kazi yake, na watu wote wanaofanya kazi kulingana na uwezo wao watapata malipo kulingana na kiasi na sifa za kazi wanazofanya na kupata malipo ya haki. Hivyo udalali unaweza kurasimishwa na kuwa kazi rasmi na hivyo kuongeza fursa ya ajira kwa wananchi. Ndugu washiriki, kutokana na kutambua umuhimu wa shughuli hizo, tarehe 29 Januari mwaka 2022, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan alifanya maboresho makubwa kwa kuidhinisha muundo mpya wa Wizara ya Ardhi na kuipa mamlaka wizara ya kusimamia na kuratibu shughuli za mawakala miliki, yaani madalali nchini. Ndugu washiriki, kutokana na kufanyika kwa shughuli za wakala wa miliki nchini, mafanikio mbalimbali tayari yameshapatikana kama ambavyo mmepitia wakati wa semina hii. Ndugu washiriki, pamoja na mafanikio ambayo mmeyashuhudia katika semina hii, zipo changamoto ambazo zimejitokeza na zenyewe mmeshazipitia vizuri, ikiwemo kupanda kwa bei za kuuza au kupangisha nyumba, majengo, viwanja na mashamba kutokana na madalali kutokuwa na taarifa sahihi za bei ya soko ya nyumba hizo. Nyinyi mnajua hapa kama ulivyofanya kwenye igizo hapa Tanzania, mnaweza mkaenda watu watatu eneo moja hilo hilo na mkapewa bei mbili, tatu, nne tofauti. Ukaenda leo na kesho bei ukapewa tofauti. Kwa hiyo tunaamini mchakato huu mnaofanya mtaokoa Watanzania wengi sana, kuondoa ubabaishaji katika eneo hili la muhimu kabisa, kwa sababu kama nilivyosema, swala la kumiliki nyumba, swala la kuwa na makazi ni swala la msingi sana katika maisha ya binadamu. Kwa hiyo ni sekta ambayo kwa kweli haistahili kuwa na ubabaishaji, kwa sababu kuwa na ubabaishaji ni kusumbua na kubabaisha maisha ya watu. Kwa hivyo niwapongeze tena kwa swala hili ambalo mmelifanya la kuhakikisha kwamba Watu hao wanahalalishwa au wanarasimishwa. Na tuwaombee tu hawa ndugu zetu, kwa kweli Mungu awasaidie wapate uwepesi, waache tamaa. Kwa sababu nadhani katika eneo ambalo linaongoza sana kwa tamaa ni hili eneo la ardhi. Nyumba ni tatizo kubwa. Kwa semina hii tunaamini kwamba itawapeni maarifa, lakini pia itaingiza ndani ya mioyo yenu swala la maadili. Kwa sababu unaweza kuwa na maarifa sahihi kabisa, lakini kama huna maadili bado huwezi kutusaidia. Mtende haki, muwe waungwana, mtuuzie nyumba na viwanja na mashamba kwa bei ambayo ni halali, ni bei ya soko. Sio unanunua kiwanja leo, kesho unajuta baada ya kugundua kwamba bei uliyouziwa sio. Na pengine labda idara wanaweza kaweka utaratibu kwamba wakana utaratibu wa kutangaza somewhere viwanja katika maeneo fulani, bei inareji kutoka hapa kwenda hapa. Kwa mtu anapoenda anajua. Maana katika huduma zingine tunajua bei. Hata mtu akikwambia unajua hapa na sio bei yake. Hata mtu akitaka kununua ng'ombe inajulikana bei ya ng'ombe ina range kutoka wapi kwenda wapi. Kwa nini bei ya ardhi, bei ya nyumba kupanga au kununua isiwe inatabirika? Kwa nadhani ni swala ambalo pamoja na kuweka madalali, wizara inaweza kufanya hivyo ili watu wapate unafuu katika maisha, kwa sababu tunatumia pesa nyingi sana katika maeneo ambayo hatukosa kutumia hizo hela. Kwa hiyo nadhani ni swala ambalo ni la msingi, lakini pamoja na kwamba tunatambua kwamba ardhi ni moja ya asset ambayo inapanda thamani, huwa ishuki, kila siku inapanda thamani, lakini pia kiwango cha kupanda thamani ni muhimu na kenye kikaangaliwa, kwa sababu nalisema hilo kama waziri mwenye jukumu la mipango. Moja ya chanzo cha kupandisha inflation, mfumuko wa bei ni vitu kupanda bei ovyo ovyo bila sababu, na moja ya eneo ambayo inatusumbua ni swala la ardhi. Watanzania wengi wanatumia pesa nyingi sana, kwa sababu leo bei baada ya siku mbili tatu tu ndio kwa mwenye nayo ni furaha, lakini kwa mtu anahitaji inakuwa ni changamoto. Leo umenunua kiwanja milioni 10, kesho ghafla milioni 50. Jamani, uhalali uko wapi? Kwa nadhani haya ni mambo ambayo wizara ni muhimu ikayaangalia na kuweka hilo. Eneo lingine ambalo mmelijadili vizuri ni baada ya mawakala wamiliki kutumia fursa za shughuli hii kutoa taarifa zisizo sahihi kwa wateja wao. Ndio nilikuwa nasema hilo swala la kutokuwa na maadili. Uwepo wa migogoro ya ardhi na nyumba kutokana na shughuli za mawakala wasio waaminifu. Hili ni changamoto kubwa sana hili. Swala la mnamilikisha watu watatu, watu wawili. Mimi kama mbunge hapa Dar es Salaam tuna changamoto kubwa. Umiliki tunapambana kweli, unakuta halmashauri ina umiliki na mtu binafsi ana umiliki. Sasa ukiwa mbunge wewe ni sehemu ya halmashauri, alafu mtu mwenye shida naye ni mpiga kura wako. Sasa usimame wapi? Wewe kwa upande mmoja unahusika kwa sababu si halmashauri, mbunge yote hapa ni diwani pia, maana halmashauri ni ya kwake, mwananchi ni mpiga kura wake. Kwa hiyo unapokuwa na mgogoro kati ya mwananchi na halmashauri, mbunge akae wapi? Lakini I believe haya mambo inawezekana tukaya sort out kwa mifumo ambayo wizara inafanya, tunaweza kabisa tukaweka mambo vizuri. Pamoja na mawakala tunawasema hapa, lakini ni vizuri tukatoa wito pia kwa Watanzania umuhimu wa kuwa na taarifa sahihi kabla hujafanya maamuzi ya kuwekeza fedha yako. Moja ya sifa wa Tanzania ni kwamba tunaaminiana sana, ambalo ni jambo jema, lakini linatuangamiza hilo hilo. Kwenda mtu anakuchekea kama jamaa alivyokuwa anafanya hapa, anakupiga halafu bado unaanza kulia. Kwa hiyo tujenge tabia ya kuwa wadadisi na kupata taarifa kutoka mamlaka zilizo rasmi kabla ya kufanya uamuzi. Na kwa sasa hivi kwa upande wa ardhi ni very easy kujua kwamba hii ardhi hapa ni halali au sio halali, ni very easy. Mifumo ipo, lakini pia maafisa wetu wanafikika. Unaweza kumpigia kamishna msaidizi yoyote, dakika mbili atakwambia hilo eneo unapigwa ama upigwe, ili kupunguza majuto. Hili nadhani ni eneo ambalo Ni la muhimu. Kwa hiyo mtakuwa mnajua wenyewe napoelekea, mtajua haya ni maneno ya Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu au ya Kitila, mtachagua wenyewe hapo. Naomba nimalizie, najua mmekaa sana, nisingetaka nimalize hotuba yangu hii kwa maneno machache ya kwangu, alafu nitasema maneno ya Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu ya kufunga. Hili swala la urasimishaji wa mawakala, binafsi kama waziri mwenye dhamana ya mipango na uwekezaji nimefurahi sana, kwa sababu tupo katika mchakato wa kurasimisha biashara na huduma. Moja ya changamoto tulionayo Tanzania ni kwamba kuna uchumi mwingi unaendelea katika nchi yetu ambao haupo katika mfumo rasmi. Kwa hivyo hata pato la taifa ambalo tunalizungumzia trilioni 141 ni lile ambalo tumelicapture katika mfumo rasmi, lakini wapo watu wengi wanafanya shughuli zao huko pembeni, hatuwajui. Zile vile zipo huduma ambazo zinaendelea hatuzijui. Moja ya eneo ambalo tulikuwa tunajui ni madalali, madalali wa nyumba. Naibu Katibu Mkuu, utapenda kujua kwamba hapa nilipo mimi katika jimbo la Ubungo, mmoja wa wapiga kura wangu muhimu sana ni madalali, madalali mbalimbali, hawa wa nyumba, wa ardhi, madalali wa nani, hawa wa magari, mabasi, kila aina, malori. Kwa hivyo kazi ambayo mmeifanya leo mmenipa point pia kama mwanasiasa. Unajua sisi, Mheshimiwa mbunge anafahamu, sisi wabunge mafanikio yetu ni mafanikio ya serikali, hasa ukiwa mbunge wa chama tawala. Kwa hiyo serikali ikifanikiwa na wewe pale pale unapitia humo humo. Kwa hiyo mimi nasema niliwaambia nitashughulikia swala la madalali kuhalalishwa. Sasa nimeshafanya, muone hapo. Kwa hiyo tayari mmeshanipa point mimi. Tena amenipa na ugeni rasmi. Namshukuru sana Mheshimiwa Dr. Biteko kwa sababu amenipa na likafanyikia ndani ya jimbo la Ubungo, Ubungo oye. Kwa hiyo mmenipa point kubwa sana, nashukuru. Lakini pia kama waziri mwenye sekta hii ya mipango na uwekezaji, pia mmefanya kazi nzuri ya kutusaidia kwa sababu ni sehemu muhimu sana ya serikali katika kupambana kuona kwamba shughuli zetu za biashara na huduma zinarasimishwa ili ziingie katika mfumo rasmi. Kwa sababu ingia katika mfumo rasmi, mnaanza kutambulika katika nchi, mnapata haki zenu, lakini pia sisi kama serikali tunapata kodi. Kisha hiyo kwenye mfumo rasmi, maana yake tutaweza kukupata kodi yako. Kwa hiyo ukiuza nyumba, ukifanya udalali, TRA na wenyewe watakuwepo. Kwa hiyo swala la kulipa kodi pia ni jambo la msingi. Sasa madalali msije mkanuna mkaanza, hey, kumbe tunaenda kulipa kodi tena. Hilo ni jukumu muhimu. Kulipa kodi ni jukumu muhimu na ni something ambayo you have to be proud of. Na usikuwa kama hulipi kodi ujisikie vibaya, manake huchangii moja kwa moja katika maendeleo ya nchi yako. Ukilipa kodi ni jambo jema. Kwa hiyo hili na lenyewe ni eneo ambalo nadhani ni zuri sana. Kwa hiyo nimalizie sasa kwa maneno ya Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu kwamba ndugu washiriki, ni matarajio yangu, yani matarajio yake Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu na serikali kwa ujumla kupitia mkutano huu, changamoto zote ambazo mmeziainisha katika mkutano huu zimejadiliwa na zinaendelea kujadiliwa kwa kina kupitia mawasilisho yaliyotolewa na ambayo yatatolewa pamoja na majadiliano ambayo mtayafanya na ambayo mnaendelea kuyafanya. Na aidha ni waombe washiriki wote muendelee kushiriki kikamilifu, na niwaahidi kuwa serikali itayafanyia kazi mapendekezo ambayo mtayatoa. Baada ya kusema hayo, ninaomba sasa kwa niaba ya Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu kutamka kuwa mkutano huu sasa umefunguliwa rasmi. Najua ulishafunguliwa, sasa umefunguliwa rasmi. Asante kwa kunisikiliza. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asanteni sana.
Ya, naomba tusimame wote tupige makofi mengi sana sana. Naomba tukae. Kama nilivyosema, Mheshimiwa mgeni rasmi, Mheshimiwa Profesa Kitila Mkumbo mbunge, waziri wetu wa uwekezaji na mipango, wanasiasa akipata pointi lazima aondoke nayo, na leo ameondoka nayo. Na unajua kazi ya siasa ni ngumu kidogo.
Akafungua dirisha akaona vitu vinapendeza, akaambia ngoja kidogo dereva, wananchi oye! Kumbe ng'ombe tu walikuwa wanachunga pale. Kwa hiyo wakati unakuja huu wa kuomba kura ni hatari kweli kweli, waheshimiwa wabunge hawa. Kwa hiyo wakipata nafasi ndio tunawapa nafasi ili waweze kutuwakilisha vizuri. Sasa Mheshimiwa mgeni rasmi, tunalo jambo, wenzetu wametukirimu vizuri kabisa na ni heshima tukawapa tuzo, na hizo tuzo basi itakuwa ni moja ya majukumu ambayo yafanya mgeni rasmi utayafanya. Naomba tafadhali mlete tuzo ili tuweze kukamilisha hili zoezi la utoaji wa tuzo kwa wenzetu ambao wamehakikisha kwamba mkutano huu umefanikiwa sana sana.